Sana, lakini naomba mnisamehe kwanza. Niliambiwa niyafuate masharti, nilikosea. Naomba mnisamehe wakubwa zangu. Naomba mnisikilize shida yangu ambayo nimekuja kuambia hapa. Naombeni mnisikilize sana wakubwa zangu. Wakubwa zangu, nataka kujua kama mmenisamehe au hamjanisamehe wakubwa zangu.
Ndio, tumekusamehe. Unaweza ukaendelea na kutaja shida yako.
Wakubwa zangu, mimi nilikuwa na wenzangu watatu, wawili, tulikuwa watatu, lakini kwa bahati mbaya wenzangu sijui kimewakuta nini huko njiani tulikotoka. Hapa nimefanikisha kufika mimi peke yangu. Wakubwa, mimi naomba, nimehangaika sana, malengo yangu ni kutaka kuwa msanii, lakini nimetafuta katika kila njia nimeshindwa. Nimeamua kuja kwenu wakubwa zangu, nisaidie, nisaidie wakubwa wangu.
Sawa, tumekusikia. Kazi iliyobakia ni kufuata masharti ya mwisho, ambapo utatazama upande wako wa kulia, utayaona maji, utayanawa. Lakini pia kabla ya kuondoka, kuna dawa inabidi uchukue. Ukishazichukua hizo dawa, dawa ya kwanza ambayo utapewa, utakwenda katika nyumba yako, utapata kufikia chini ya nyumba yako unayolala, na kisha utatoa kafara ya mbuzi wawili. Dawa ni hii hapa uliyoiona hiyo, utafikia kwenye chumba chako unacholala. Lakini dawa ya pili ni hii hapa. Hiyo dawa ya pili ambayo ushakupatia utaichukua, na kila unapokwenda katika kazi zako za usanii utapata kuiweka mfukoni. Sawa sawa, kijana?
Sawa sawa sawa.
Punde uelekee yaliko maji unawe, ndio ulinzi wako wa hili eneo, usifadhaike na chochote.
Sawa
Nakwenda.
Nashukuru sana, nashukuru wakubwa, nashukuru. Nashukuru sana wakubwa wangu.
Sawa, umeeleweka. Nenda fuata maji.